Tamasha la Same Utalii Festival hivi ndivyo linavyoanza kwa safari ya kupanda katika kilele cha mlima Kidenge, na hii ikiwa ni zao jipya la utalii katika eneo hili la Same.
Same Utalii Festival. Alianza mama. Sisi tunaendeleza. Visit Shengena. Visit Mkomazi. Visit Kidenge. Visit Mkomazi. Sawa, tunashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mgeni wetu rasmi, lakini pia mkuu wetu wa wilaya ya Same Kasilda Jeremia Mgeni, lakini kamati ya usalama, kamati ya siasa ya wilaya ya Same na viongozi wote, tumetambua itifaki yenu ya leo ambao mmeshiriki pamoja na sisi hapa. Nimesimama hapa mbele kutoa utangulizi mfupi kwa ratiba hii ya leo ambayo tumeianza. Kimsingi hapa tuliposimama ndipo ambapo tulikuwa tunapaita Mlima Kidenge, na tumekuja hapa, hiki ni kivutio kipya. Sawa jamani, ni kivutio kipya kabisa cha utalii ambacho mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya ya Same Kasilda Mgeni akiwa anapita kuelekea kwenye majukumu yake ya kazi ya kila siku akavutiwa na kivutio hiki, akasema jamani, sisi tunapita tunaona kana kwamba ni kitu cha kawaida, lakini yeye kwa namna ambavyo ameweza kusafiri na kupita katika nchi mbalimbali akaona wana vitu kama hivi na wanavitangaza, yani wamevitangaza ya kutosha kiasi kwamba sisi wengine tunatoka huku Tanzania tunakwenda China kupanda milima kama hii ambayo wao wameitengeneza, wameitangaza na kufanya vivutio vya utalii.
Hii ni sehemu mojawapo ya kivutio cha utalii ambacho sisi kama serikali wilaya ya Same tumeona tukikitengeneza vizuri kitakuwa kivutio kikubwa sana ambacho kitavuta mpaka wageni kuja kutembelea hapa. Milima kama hii nchini China imetengenezwa ili ikae hivi, lakini Mwenyezi Mungu huku kwetu ameutengeneza. Na hapa tuko chini sana, tunatakiwa kupanda kwenye kona kama 14 hivi ili tuweze kufika kileleni. Kwa hiyo hii ambayo tunapanda kwa sasa, nadhani tutatoa maoni yetu kwa festival nyingine itakayokuja kwamba sasa tunaweza tukatengeneza kwa namna gani ili sasa wageni wetu kutoka nje ya nchi pamoja na Watanzania kwa ujumla waweze kufika huku kwa urahisi, waweze kuja kutalii, kiwe kivutio mojawapo cha utalii ambacho tutakiwekea utaratibu mzuri ambao utatusaidia sasa sisi wanasame na serikali kwa ujumla kupata mapato kwa wingi.